Kama ada, hujambo na karibu. Ni makala ya ZilizalaViwanjani. Ukiniita Hassan Juma, bila shaka nitaitika. Ni saa 11 na dakika 1, 2, 3 na sekunde za kuhesabu. Studioni sipo peke yangu, bali nina mashabiki wawili, Masi Mbata amevaa jezi lile la Manchester United, anasema nisiseme Man U, sema Manchester United. Karibu sana studio. Na Matthew Malusi, Arsenal. Timu hizi msimu huu mambo hayajakuwa mazuri sana bwana. Misimu kama miwili mambo hayajakuwa mazuri. Arsenal siku hizi, Arsenal, Manchester United, ukiangalia hata ile orodha, unaangalia ukurasa wa pili ndio mpatikane bwana.
Hai, hapana, si hatujafika ukurasa wa pili.
Mambo vipi?
Sisi bado huko tulitoka kitambo sana. Si tunaelekea pale top 4.
Bado mko
Usituunderrate hivyo.
Mko sawa lakini?
Tuko fiti, mimi niko sawa.
Kwa salama.
Mko sawa. Mfanya nini, wanafunzi ama?
Mimi ni mwanafunzi, mimi nafanya kazi, mimi ni mzazi. Yeah.
Na huyu Matthew,
Watu
jitambulishe bwana, kwani mna madeni nyumbani mtaki watu hawajue?
au unajua watu watala na branch wako rada. So anyway,
Hapa nyumbani mashabiki ya timu gani kando na Arsenal na Manchester United? Tutaanzia hapo.
The Green Army.
The Green Army,
Yes.
mimi hapa local football ni fan wa Tusker FC.
Gor Mahia. Tusker, wana mvinyo wa Tusker.
Wana mvinyo wa Tusker FC.
Mambo hayajakuwa mazuri pia nyinyi sana tangia wakati mlipotoa ligi,
Lakini kwa sasa mambo si mabaya, si mabaya.
si mabaya sana. Hamko mbali sana, mko hapa tu yani.
Kuna wakati tulivurutana na management, haikuwa nataka kufanya vile mashabiki wanataka, lakini sasa mambo iko sawa.
Bila shaka.
Bado tunawasukuma.
Mpenzi mtazamaji, mitandaoni hii leo tutakuuliza kauli ambayo inafungamana na sare hizo za Olimpiki ambazo zimezinduliwa hii leo. Na kuuliza basi mitandaoni, je, umeridhishwa na sare za Olimpiki? Tuweza pata hiyo ni nini? Asante sana. Naam, je, umeridhishwa na sare za Kenya katika mashindano ya Olimpiki? Je, umeridhishwa na sare za Kenya katika mashindano ya Olimpiki zilizinduliwa hii leo? Hivyo basi tuma ujumbe wako. Mimi nipo Twitter Hassan Juma, Bahaji ni @BahajiAhmed. Makala kama kawaida ni alama reli ZilizalaViwanjani. Je, umeridhishwa na sare zilizozinduliwa leo za Olimpiki? Na ndio sare hizi ambazo timu za Kenya zitakuwa zinavaa katika mashindano hayo ya Olimpiki. Sema nasi, tutapitia arafa zenu katika makala haya ZilizalaViwanjani. Lakini kama ada tupate kimbwanga cha siku.
What I dreamed of for the last 16 years, and it's not too late. I could see Aubameyang, Lacazette, Pepe, and Ronaldo, and you'd win everything. It's not too late. This is your destiny. Come on, Cristiano. Make an old man happy.
No.
This is your Arsenal shirt.
Thank you.
You like it?
Yes, it's nice.
I mean, this is what
Nacheka manake baada ya huyo bwana kumpatia hiyo sare Cristiano Ronaldo, Cristiano akasema, hii bwana nitaiweka kwa mlango wangu hii. Manake kwa shabiki huyo wa Manchester United haezi akaivaa hiyo sare ya Arsenal. Naam, tuchukue taarifa kuu kabla kutangamana na wageni wangu studioni. Kampuni ya kimataifa ya mavazi ya Nike imezindua rasmi sare za nchi mbalimbali zitakazotumika katika mashindano ya Olimpiki ya Tokyo, Japan. Sare hizo zimeundwa kwa teknolojia ya sayansi ya michezo itakayowawezesha wanamichezo kufanya vyema. Aidha, kampuni ya Nike ilazimika kubadilisha mtindo wa viatu vya aina ya Vaporfly kwa wanariadha wa marathon, shutuma kuwa wanaongeza kasi kwa wanariadha hao. Naam, niwajumuishe Masi na Matthew, manake mko nongonezana nongonezana hapa. Mwazichukuaje hizi sare hizi uniform za timu za Olimpiki?
Olimpiki.
Hapo wameharibu.
Kwa lugha ya mtaa tunasema wamechoma.
Mimi hata nilikuwa dhania.
Wamechemsha kivipi sasa?
Ah, hiyo si jazi.
Mko mtakaje?
Ni ugly, ona tu vile inatokea.
Sasa unajua haijavaliwa, mtu akivaa
Picture yake tu, hapana, picture yake hata kabla mtu avae, ona tu vile inakaa.
haikai vibaya.
Haikai vibaya kwako, haikai vibaya.
Lakini inakaa ni kama
Hebu tuione Mama Kim, tuweke hiyo picha hapa tuione vizuri hapa.
picha ya kitambo.
Kwa nini?
Mimi mara ya kwanza kuona nadhania ni ya 1920s.
Unajua zindulo leo hiyo.
Nimeshangaa.
Hapo wameharibu.
Wameturudisha nyuma.
Si kitenge, si jazi.
Sijui kama ni sababu sisi tuko Kenya ama maanake za nje nadhani ziko tofauti.
Kuna lile swali ambalo tuliuliza Dennis, mwelekezi wangu, niwekee hiyo picha bwana. Mbona naomba mara ngapi? Niwekee bro. Wasemaje kwamba haina Ukenya ama haina uzalendo ama haina ama iwakilishi ama wasemaje? Kwa nini hujaridhishwa Mati?
Apart from colors ambazo zina represent our national flag, sijaona kitu kingine yote na bendera. So tungedhania ni
Bendera yenyewe hata yenyewe iko fake.
Wasema ni kama kitenge.
utamaduni zetu, lakini hii hata sio kitenge. Ni kama jezi ingine niliona ya Manchester,
Ama
Si ya Manchester, ya Chelsea.
ya we, oh, ya Chelsea. Oh, pole. Ilikuwa inakaa ni kama ya kufutia meza.
Maanake hii ni bendera, kuna rangi nyeusi hapa, nyekundu, kijani kibichi, kisha nyeupe hapa Kenya.
Alafu hizo box hizo ni mpira, ni wavu, sielewi.
Wasema ni kama honeycomb.
Yes.
Maanake naangalia na si mbaya, naona kama ni nzuri bwana.
Uzuri wake unaiona wapi?
Nafikiri ule upande wa nyuma huo. Mpenzi mtazamaji, endeleeni kutuma jumbe zenu. Mimi nipo Twitter Hassan Juma. Je, umeridhishwa na sare hizi zilizozinduliwa leo ambazo timu za Kenya zitakuwa zinavaa katika mashindano?